Mwisho wa eneo tulilopewa mpaka ule mwisho wake, halafu ukajenga baada ya huo mpaka, hizo nyumba zote zitabomolewa. Tunaelewana ndugu zangu? Huku eneo letu tulilopewa tutapangwa vizuri, tutapangwa upya. Wale ambao wamekosa maeneo kule watapata maeneo, wale waliojimilikisha maeneo watanyang'anywa, wabaki na maeneo yanayowatoshea wao, ili yale yatakayobaki wapewe wengine, kama ambavyo mmepangwa tu kule Kiegea. Kuna eneo linaitwa Kiegea, si ndio? Si kule mmepangwa kule kuna kelele? Sasa hakuna kelele, hakuna kelele. Sasa na huko tutawapanga hivyo hivyo, muenee huko kwenye eneo tulilopewa, lililomegwa, tulilogawiwa na Mheshimiwa Rais, tuenee huko. Sasa tunapoanza kuchukua tena eneo lingine, kudaka eneo ambalo sio la kwetu, tunafanya makosa. Wote ambao watagundulika wamevuka mpaka wakaingia kwenye eneo la msitu, nyumba zenu zitabomolewa. Uwe umeshajenga nyumba, uwe umeshaweka tofali, uwe umeshaweka msingi, vyote hivyo vitabomolewa.
CCT wote mlikuwa wavamizi, mnatakiwa hicho kwanza muelewe, mlikuwa wavamizi na hekta zilizomegwa ndo baada ya CCT kuvamia ndo Mheshimiwa Rais akasema hao wasiondolewe. Kwa hiyo msijihalalishe kwamba eti ninyi mlikuwa na GN. Mnaielewa GN vizuri nyie? Huu msitu ndo ulikuwa na GN. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo CCT msije mkajihalalisha kwamba eti mlikuwa halali. Hapana, na ninaombeni hii huruma ya Mheshimiwa Rais, msiendelee tena kuibagain.
Yuko wapi Frenki Kamishna na ile timu yako nzima, kama ambavyo tumepewa mamlaka ya kusimamia ardhi, nakupa siku 30 uhakiki wa nyumba zote zilizopo ndani ya eneo lile ufanyike na zile zilizopo nje ya eneo hilo nao ufanyike. Wale ambao waliopo nje ya nyumba hizo, kwa sababu tunahitaji kujua, ili kama mtu amepewa vibali vya ujenzi, maana hata kama amevamia msitu akina vibali vya ujenzi, yako mambo ya msingi ya kuangalia. Lakini kama watu wako ndani kule, ili tuweze kutambua kila mmoja na eneo la ukubwa gani. Lakini kama tulivyokubaliana, kwa sababu eneo lile limetolewa na Mheshimiwa Rais, nataka nikwambieni kwamba tutaya